Na mtazamaji, habari mbaya katika chama cha Orange Democratic Movement kinachoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga jioni ya leo. Hii ni kutokana na ujumbe ambao umeweza kuchapisha kwa kutumia ukurasa wa rasmi wa Twitter kuelezea jinsi ambavyo ameweza kuingia katika maombolezo. Hii ni baada ya kumpoteza kiongozi na mshirika wao mwenye nguvu katika chama hicho cha Orange Democratic Movement. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kama ilivyoweza kuonekana katika machapisho ambayo Orange Democratic Movement imeweza kuyasambaza katika mitandao yao rasmi ya kijamii, Bwana Fredrickonyango maarufu kama Kagolo aliweza kuiaga dunia akiwa kaunti ya Busia. Kulingana na ODM, Onyango aliweza kupoteza maisha yake leo katika kaunti ya Busia. ODM imeweza kusema kwamba Bwana Onyango aliweza kufariki kutokana na jeraha aliloweza kulipata katika uti wa mgongo kutokana na maandamano yaliyokuwa yakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na polisi waliokuwa wakifyatua risasi kwa ajili ya kusimamisha maandamano hayo ya kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja. Na mtazamaji, muungano wa Azimio la Umoja pia uliweza kueleza kuhusiana na Kogalo jinsi ambavyo aliweza kuwa mwanachama maarufu katika chama chao, vilevile kutokosa mikutano ya mrengo Azimio la Umoja kipindi ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alipokuwa akitekeleza maandamano ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Pia imeweza kubainika kwamba afisa wa polisi aliyeweza kumpiga risasi aliweza kumpiga risasi nje ya nyumba yake katika kijiji cha Marachi, kaunti ama eneo la Busia.